Rais wa Zanzibar. Kwa ujumla, utendaji wa taasisi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwenye ubora wa taarifa za fedha nilizozikagua kwa kipindi cha mwaka 2021 umeimarika kwa kiasi kikubwa kulingana na taarifa za fedha nilizozikagua kwa mwaka wa fedha 19/20. Kwa mwaka wa fedha 2021, jumla ya hati za ukaguzi 139 zimetolewa, ambapo kati ya hati hizo hati 116 ni hati zinazoridhisha kwa maana ya hati safi na hati 23 ni hati zisizoridhisha kwa maana ya hati chafu. Mchanganuo wa hati za ukaguzi. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, kwa upande wa miradi ya maendeleo, jumla ya hati 21 zilitolewa kwa miradi ya maendeleo inayofadhiliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikishirikiana na washirika wa maendeleo, ambapo kati ya hati hizo hati 17 ni hati zinazoridhisha ambazo ni hati safi sawa na asilimia 81, na hati 4 ni hati zisizoridhisha kwa miradi hiyo ambayo ni hati chafu sawa na asilimia 19. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, jumla ya hati 118 zilitolewa kwa taasisi za umma ikiwemo mashirika ya umma na taasisi zinazojitegemea, mamlaka za serikali za mitaa pamoja na serikali kuu. Kati ya hati hizo, hati 99 ni hati zinazoridhisha kwa maana hati safi sawa na asilimia 84, na hati 19 ni hati zisizoridhisha sawa na asilimia 16 ya hati zote zilizotolewa. Kutokutambuliwa kwa taarifa za mapato na matumizi ya baadhi ya taasisi za serikali katika hesabu jumuishi. Ukaguzi wangu ulipitia taarifa za fedha za taasisi zote za umma katika hesabu jumuishi za mfuko mkuu wa hazina na kubaini dosari ya kutokubainishwa kwa mapato na matumizi ya taasisi zifuatazo. A. Mamlaka ya udhibiti wa utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia ZPRA, Mamlaka ya maji ZAWA, Mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu wa uchumi ZAECA. Huu jumla ya shilingi milioni 416,643,104.36 zilitolewa katika mfumo zikaingizwa kwenye akaunti binafsi ya SH Trader ya SAS Construction. Ya mwanzo ilikuwa SH Trader, hii ilikuwa ya SAS Construction. Ukizijumlisha hizi unapata bilioni 1,335,730,533. Hizi fedha zimepotea, hazikupotea, zimeibiwa. Wakaguzi hatutakiwi kusema lugha ya kuibiwa kwa professional yetu, lakini sasa hivi tukisema zimeibiwa itatulazimu tuseme hivyo ili wananchi wanaotusikiliza watuelewe. Kinyume na hivyo wanaweza wakawa hawatuelewi. Mtoto ukimwambia pesa imepotea, maana yake alikwenda kucheza ikapotea, mchezo umemaliza. Lakini mtu mzima ukimwambia pesa imepotea, atakuuliza ilipotea vipi, na serikali ilimtilia pesa huyo mtu. Sasa mheshimiwa, ili fedha ya serikali itoke, kuna vitu vitatu. Kitu cha kwanza, lazima wizara imuingizie mhusika fedha, lakini impe information kwamba tumekuingizia fedha.
Kwa kweli nasikitishwa sana na haya yanayotokea, na lazima tuchukue hatua. Haiwezekani tuwe tunakutana hapa, tunasikiliza ripoti, tunaondoka, hakuna kinachoendelea. Haya yote lazima hatua zichukuliwe. Kwa hivyo nataka niwaambie, nimalizie kwa kuwaambia maafisa masuuli, mwakani Mungu akituweka hai na uzima, itakaposomwa ripoti hii Kusiwe na matatizo haya hata moja. Na wewe afisa masuhuli, ukiwa na tatizo ambalo huwezi kulijibu, mimi nitaomba uniletee barua ya kuondoka kabla sijakufukuza. Nchi haiwezi kwenda namna hii kama kila pahali kuna wizi. Ndugu zangu, leo tumepokea ripoti hii, si nzuri hata kidogo. Sisi ambao tuko kwenye serikalini, tuko kwenye serikali, tunapaswa kuona tatizo lililokuwepo kubwa, na tunapaswa kuchukua hatua. Tusipochukua hatua, hatuwatendei haki wananchi wa nchi hii. Kwa hivyo nataka hatua za msingi zichukuliwe kwa wote waliohusika. Laiti kama kazi inayofanywa na CAG ingefanywa vile vile kazi kama hiyo na vyombo vingine vinavyotakiwa kutusaidia kushughulikia haya, yasingerudia haya. ZAECA, nataka mjitathmini sana. Ripoti ya mwaka jana nilikupeni ZAECA, nikakwambieni ipitieni, watafuteni wenye matatizo. Sijapata jibu mpaka leo tunapokea ripoti ya pili. Kuna wizi mkubwa wa wazi, wizi uliotokea Wizara ya Ujenzi, wizi uliotokea Wizara ya Afya, wizi uliotokea ZRB. Hakuna hatua zilizochukuliwa na ni wizi wa wazi. Na baadhi ya katika haya niliyoyasema, wale waliohusika na wizi huu wamekiri kwamba wamechukua hizo fedha. Mambo yote niliyoyapeleka ZAECA, sijasikia hata mtu mmoja aliofikishwa kwenye vyombo vya dola, kwenye vyombo vya sheria. Kulikuwa kuna fedha zilizotolewa na Wizara ya Kilimo za ununuzi wa mbolea, haikuletwa mbolea, hatua haijachukuliwa mpaka leo. Fedha zinazopotea ZRB, juzi wamegundua watu wa mtandao ZRB wanauchezea ule mtandao, wameiba tena. Baada ya mimi kuwa nimekwenda ZRB nikalisema hilo na nikakupeni nyinyi ZAECA mlifanyie kazi, hamkufanya chochote. Matokeo yake watu wameendelea kuiba tena, hii mara ya pili. ZAECA lazima mjitathmini, hamtusaidii. Sijawahi mimi kuona taasisi yenye jukumu la kuhakikisha mnapambana na rushwa na kuzuia uhujumu wa uchumi katika miaka miwili za utawala wa serikali hii hakuna kesi iliyokwenda mahakamani. Sasa mtakuja mtaniambia kuna tatizo la DPP, kuna tatizo la polisi, kuna sawa, yapo, wala sikatai, yapo wakati mwingine, lakini basi hata kesi moja.